Nikamwambia ndugu yangu Uza, tafadhalini, tunataka kufanya mkutano Bofu, tunataka kufanya mkutano Likoni, na sababu kubwa nimekuja Likoni ni kwa vile katika imani yangu huku ndio nyumbani na ndio nimekuja kuchukua radhi zenu na maombi yenu. Nimekuja na moyo mzito sana kwa sehemu yako wewe wa Vuvuzela. Wewe wa Vuvuzela. Tumekuja hapa na moyo mzito sana, lakini tumekuja tukiwa pia na imani na watu wa Mombasa na watu wa Likoni. Leo nitaanzia hapo. Hii Mombasa watu ndio wameona ndio mahali pa shere. Kila aina ya kikaragosi, kila aina ya katuni, kila aina ya mnyama ambaye hafai kuongoza popote ameletwa hapa Mombasa ili kuja kutuma sisi. Ankuja hapa na wengine watakuja hapa, lakini sisi tumekuja kwa imani moja ya kuja kutafuta radhi zenu na ushirikiano wenu. Na mimi nimekuja hapa nikijua kwamba yale yanayosemekana Likoni, vile imetokea katika hayo miaka ya mbeleni, yameweza kuhakikisha ndio imefika Mombasa nzima. Hapa Likoni mumetoa viongozi wakubwa wakubwa wanaosifika katika sifa za kiuongozi. Tuko na mzee wetu marehemu Masud Mwaima, tuko na wazee wetu kina marehemu Mwidau, hata kina Juma Boy ni watu ambao kizazi chao na kiini chao ni Likoni. Lakini leo katika Mombasa yetu tumepata kwamba uongozi si kitu tena cha amana wala cha thamani. Kila aina ya mtu anataka kuwa kiongozi wa Mombasa. Na mimi leo nimekuja kuwaomba. Mimi leo niko katika vita kama vile vya 2017. 2017 nilipigana na matajiri. Kulikuwa na tajiri aitwa Joe, kulikuwa na tajiri aitwa Suleiman Shaban, tukawa na tajiri aitwa Witi Bolo, lakini mimi peke yangu nilikuwa mtoto wa maskini. Kwa sababu zenu na mimi nimeheshimu, mkatuangusha wakati ule. Lakini mkaona yule mtu mliompa miaka 10 hakutukosea tu, ako katika ukingo wa kuangamiza umma wetu wa Mombasa. Na baada ya kutuangamiza kwa miaka 10, tukapoteza miaka 10. Sasa nataka kutuwekea mtu ambaye ataendeleza yale yale mambo ya starehe na ngoma na ya Katerina. Mimi nimekuja kuomba watu wa Likoni wakatae khiana kama hiyo. Sisi hatuchaguliwi viongozi, sisi hatuchaguliwi viongozi. Uhuru Kenyatta alikaa chini pamoja na Raila Odinga kumchagua Abdulswamad. Mimi naomba watu wa Likoni katika imani zao na nyoyo zao wachague kiongozi wao, na nawaomba munipigie kura ya ugavana mwaka huu. Lakini hilo hata halisikitishi kama hili lingine. Linalosikitisha zaidi, kuna jamaa wa minyororo na mabangili, kichwa mpaka miguu anzia hina na rangi. Alinyang'anywa madaraka, amenyang'anywa mamlaka, amewanyang'anya matajiri na maskini kwa kujifanya hapo na marescue team na mengine. Akanyang'anywa kiti sio kwa ajili ya kuonewa, lakini kwa ajili ya ufisadi. Mwisho akasema nataka kusimama Machakos. Viongozi wa Machakos wakiwemo wazee wa Kikamba na wafanyabiashara katika ile Special Economic Zone wakaenda kwa Kalonzo Musyoka, wakamwambia Kalonzo Musyoka, tafadhali usimkubalie Mwafulani awe gavana hapa, atatukoroga, atatuhangaisha. Naye yule Watermelon akamuona yule na jamaa akamwambia anamshauri, na akasema mwenyewe katika vyombo vya habari, akasema wenyewe katika vyombo vya habari kwamba Kalonzo Musyoka akamwambia asimame aidha hapa Mombasa ama Kwale. Yaani yote waondoe dhiki kwao watuletee sisi. Kalonzo, umetukosea Kalonzo, hutokuwa makamu wa rais wa Raila, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hutokuwa lolote katika hii nchi.
Lakini zaidi ni kuwazungumzia nyinyi wa Migzi, msitudhalilishe mbele ya watu, msituaibishe mbele ya watu, msituvue nguo mbele ya watu. Nyinyi baadhi yenu hapa leo mbele ya Mwenyezi Mungu na kizazi cha Mombasa, mwaweza mkasimama nyinyi watoto wenu na baadhi yenu mkaweka video mkasema mtu yule apigiwe kura. Tutakuja sisi kudhalilishwa, mtatuvumbia heshima. Maisha hakuna mtu ataamini tena na atamheshimu tena mnati wa Mombasa. Mkifanya katika hivi, watu watahakikisha hakuna tena sisi mtu ambaye atapata sifa ya aina yoyote. Watawasema hawa watu wa Mombasa, baada ya kusema ni watu wa starehe na ngoma, baada ya kusema ni watu hawajasoma, baada ya kusema sifa zote na ila zote mbaya, mwisho wakaletewa huyu mtu wa nyororo pia wakamfanya gavana. Ni watu wa aina gani? Tafadhalini na waomba jamii ya Wadigo walioko wengi hapa ndani ya Likoni, msitusitiri, msituvue nguo mbele ya watu, msituvue nguo. Hawa watu wamekuja kututeza shere. Hizi si siasa tena, hizi ni mageuzi, hizi ni jihadi ambazo hawa wametufanya sisi tuzipigane za kisiasa. Si sawa, si sawa. Hakuna mmoja wetu hapa aweza hata kwenda kusimamia mzee wa mtaa mahali pengine. Wametuona, wametuteza shere kupita shere. Na juzi mimi simungi mkono Joho, na mimi sina imani nyingi na uongozi wa Joho, lakini mimi nataka kumkanya Sonko. Juzi alipokuwa anakuja na Kalonzo Musyoka, alisimama katika gari yake, wakifika pale maeneo ya Ukambani, akasema eti Joho anawaambia watu, anabagua watu weusi na anaita watu makafiri. Sio kwa sababu yoyote. Sonko anajaribu kuchochea ukabila, Sonko anajaribu kuchochea udini. Wewe tutakuregesha kule ulipotoka. Kama hiyo baa haijakutosha uliofungua Shanzu, basi jaribu watu wa Mombasa. Leo ulijaribu, baadhi wamekuonyesha. Na ukiendelea na hizo chuki za ukabila na rangi ndani ya Mombasa, sisi tutakufundisha adabu hata Nairobi haikupita. Si sawa. Alikuja na kitu chake cha kwanza, alikuwa ni kuchochea uhasama wa ukabila na uhasama wa dini na rangi. Lini Joho alisema kuna watu makafiri ndani ya Mombasa? Hata kama hatumpendi, lakini ukweli tuseme. Lini Joho alisema watu weusi hapa wana hivi na hivi? Kwani Joho mwenyewe mweupe? Huyu jamaa na akili yake ndogo na kilichopakwa rangi, wamwambia watch yourself. Hapana, usifanye mambo hayo, usije kutuletea ujinga hapa Mombasa. Kama wewe ulifikiria wewe ni mwanamume Nairobi, kuna wanaume mara 20 ndani ya Mombasa. Na mimi nimekuja kule, kwa nini naliongelea hili jambo? Tuwache uhasama wa kidini ndani ya Mombasa, tuache uhasama wa rangi ndani ya Mombasa. Na hata kama tuko na uhasama na dini na Mombasa, basi Sonko, ati Sonko jamaa mvaa mapete kuanzia kichwani mpaka miguu, kutoka mahina mpaka katika kichwa, basi huo ndio ukombozi. Anyway, hayo yalikuwa ya muhimu na nimeyasema. Sasa wacha tuje yale yetu.